Tulikuta pisi za hundi 150 zote zimesainiwa, alafu ziko wazi kwamba mtu yote anaweza akachukua akajaza ukabeba ukaenda kuchukua hela. Hundi zetu sisi lazima zinakuwa closed mpaka kibali maalum, mpaka nyaraka zinapokamilika ndio zinatoka fedha. Lakini unapoifungua, maana ukijaza unaenda tu benki kuchukua, alafu umeziweka hapo lifu 150 zimesainiwa zote, zimebaki hivyo wazi. Maana yote anayekuja anachukua, anajaza, anakwenda. Anachukua, anajaza, anakwenda. Na signatory ni wale wa category moja. Huo si utaratibu gani? Huo si utaratibu. Na inakuwa vitu havikemewi. Sasa kama mkemei, kwanza mnakwenda, hamuendi. Kwa mambo kule yanakwenda tu. Sisi huwa tukiona haya huwa tunaamini kwamba huo ulikuwa ni mpango wa wizi tu. Ni mpango tu wa wizi tu. Sasa mamlaka kubwa kama hii ambayo tunaitegemea, hatuwezi kukubali hili likaendelea. Lazima tuwaambie, lakini lazima tukemee. Tunapoteza fedha yetu nyingi. Hii fedha hii tungeweza kujenga vituo vya afya huko vingi tu. Tungeweza kujenga programu yetu ya kujenga kwenye halmashauri, angalau kuimarisha barabara za vijijini, tukaipa TARURA ikafanya kazi zake, ingekamilika. Tungejenga, tungeokoa barabara nyingi tu. Lakini tulileta huku ili miundombinu hii ipanuliwe, tupate fedha nyingi zaidi, alafu tu tukajenge, tuipe TARURA wakajenge barabara, tuwape Wizara ya Maji wakaweke maji vijijini, tuongeze kiwango cha uharaka wa kupeleka umeme vijijini. Ndio malengo yetu. Sasa badala yake huku tumetengeneza room ya wizi, watu wanachukua fedha, wanasaini hundi, hundi ambazo zinachukuliwa na kundi tu la watu, na bado wapo tu. Na hata hundi zenyewe huwa tuna tendency ya kuwa na register kuonyesha kwamba kitabu hiki chenye namba hii mpaka namba hii hundi zake zimetokaje, malipo gani. Hakuna hiyo register inayo register kwamba hundi kadhaa zimetoka na zimelipa aliyelipa fulani. Idara ya uhasibu ipo na mkurugenzi wa uhasibu upo, na hawa watu unajua ndio wanashika fedha kila siku, na ulijua kama tumepeleka bilioni 8. Hakuna. Si ndio mama wewe ndio unasema mkurugenzi wa hesabu, wa mahesabu? Yes. Na sisi tunaposema kila sarafu inatusaidia, ni lazima tusimamie kupatikana kwa kila sarafu. Na sarafu hii lazima ingie kwenye mfuko wetu. Na nyie mlitoa msamaha wa kodi kwa kampuni ya Mbeya Cement. Msamaha ule ambao haukuwa sahihi sana, umetupotezea dola 979,126 sawa na bilioni 2.183 za Tanzania. Si kama misamaha hii, nani ameruhusiwa kutoa misamaha? Ni mkurugenzi mkuu peke yake au na bodi? Sasa bodi ndio mlitoa msamaha. Ground za msamaha huo zikoje mpaka mnasamea dola 900,000? Anaweza kuwa mteja mzuri, lakini je, sheria zetu, kanuni zetu zinaruhusu hili? Kulikuwa na vigezo vya kuruhusu haya? Na nazo taarifa, hata ile kamati yenu ya misamaha ile ilikataa kutoa msamaha huo. Sasa kama kamati ile iliyopewa mamlaka mlioiunda wenyewe mkaipa mamlaka, sasa mnaikatalia kwa maslahi ya nani? Ndio kupitia vikao vyenu kuna mkurugenzi alihoji sana hili, leo hii naambiwa hayupo kazini kwa sababu tu alihoji. Tunafanyaje kazi kwa kiasi hicho? Kama mtu anahoji alafu anaonekana tatizo, hiyo ilikuwa nini? Maslahi ya mtu au la?